Huyu anasema mimi nauliza, nikiwa naenda hija, Mwenyezi Mungu atamfutia mke wangu dhambi zake au kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe? Naitwa Shaweji, nipo na mke wangu Zaria pande za Coco Beach.
Kama unakwenda hija unataka umshirikishe mkeo au ndugu yako yoyote, unachotakiwa kufanya wewe utoe hela, yeye aende hija.
Ili mupate wote.
Ili mpate wote, kwamba wewe unatoa pesa, yeye aende hija, basi yule anayekwenda anaenda kukuhijia, yeye anapata thawabu za kuhiji, na wewe uliyemwezesha yule anapata thawabu pia ya kuhiji. Na hii inafanyika katika sheria za Islam kwamba mtu ambaye labda anaona njia ni mbaya kwake au afya au unaweza ukawa hofu, mwingine anaona ile hofu ya kwenda, na wakati mwingine anaenda anapimwa, anaambiwa bwana, afya yako ukienda hija pilika pilika za kule utarudi unaumwa au unaweza ukapoteza maisha.
Na. Ndio.
Kwa hiyo anachukua pesa zile anamkabidhi mtu mwenye afya njema. Yule mtu akienda kuhija, hukumu yake inakuwa kama mtu aliyemfuturisha mfungaji, kwamba anapata thawabu sawa na mfungaji bila ya mfungaji kupungukiwa.
Ndio. Bila ya kupunguziwa na
Kwa hiyo na wewe anapata thawabu za aina hiyo za kwenda hija, kama yule mzee wa Kiamadia wa kule wapi Dinembo, mwaka fulani akawa anataka kupeleka mtu hija, akampeleka mwalimu ule mwalimu Musa Omari.
Dinembo. Mwalimu Musa Omari.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwalimu anaitwa naye Alhaji, na mzee naye ana haki ya kuitwa Alhaji kwa sababu ile hija aliendewa yeye.
Alhaji. Na.
Kwa hiyo hiyo ndio inawezekana, lakini ukienda wewe kwa hela zako, mkeo akabaki nyumbani, bwana, hiyo thawabu ni ya kwako tu.
Na.